Hello wale wote ambao wanajifunza masuala ya cryptocurrency, na leo nitakuwa nikikuelezea aina za blockchain. Kuna aina kuu nne za teknolojia au mfumo wa blockchain. Kuna public blockchain na jina lingine huitwa permissionless blockchain. Hii ni blockchain ya kwanza kabisa kuanza kutumika na ndio blockchain halisi ambayo ninaizungumzia katika video hii. Public blockchain ni aina ya blockchain ambayo iko wazi, ikiwa na maana kila mtu kutoka sehemu yoyote na kwa wakati wowote anaweza kuitumia au kushiriki bila mipaka au ukomo wowote. Kila kinachofanyika katika blockchain hii kinawekwa wazi na kila mtumiaji anakiona. Public blockchain hii hapa sasa ndiyo aina ya blockchain ambayo imekuja kuondoa madhaifu au changamoto zitokanazo na mtu wa kati au mtu wa tatu kama msimamizi, yani centralization, ambazo changamoto hizo ni kama usalama mdogo na kukosekana kwa usiri wa taarifa za watumiaji. Faida za public blockchain: haisimamiwi wala kumilikiwa na mtu yeyote, yani decentralized. Usalama wake ni mkubwa kulingana na inavyofanya kazi. Ni mfumo wa wazi kwa kila mtu. Usiri kwa watumiaji. Kuna hasara sasa za hii public blockchain ambayo ni aina ya blockchain yenyewe. Miamala yake huchukua muda mrefu kukamilika kulingana na mtandao kuzidiwa kwa sababu ya kutumiwa na watu wengi kwa wakati mmoja, less scalability. Kuna uwezekano wa kudukuliwa ikiwa wadukuzi wanaweza kumiliki au kuratibu 51% na kuendelea nguvu ya kompyuta zote zinazolinda mfumo, japokuwa ni jambo ambalo ni gumu sana. 51% attack network. Matumizi sasa ya hii public blockchain hutumika kwenye uchimbaji na miamala ya sarafu mtandao kama vile Bitcoin na kadhalika. Inaweza kutumika kwenye zoezi la upigaji kura za wazi. Mfano wa public blockchain ni kama vile Bitcoin blockchain, Ethereum blockchain na Solana blockchain na kadhalika. Lakini pia aina nyingine ya blockchain kuna private blockchain, pia huitwa permissionless blockchain au enterprise blockchain. Hii ni aina ya blockchain ambayo inafanya kazi katika mazingira fulani na inakuwa chini ya kampuni au taasisi moja ambayo ndiyo inaamua ni nani anaweza akashiriki au kujoin kama nodi katika mtandao huo. Aina hii ya blockchain inafanya kazi kwa mipaka tofauti na ile ya public blockchain ambayo haina mipaka na haibagui mtu yeyote kushiriki kama node. Kumekuwa na dhana ya kuwa aina hii sio blockchain halisi kwa sababu ina baadhi ya viashiria vingi vya uratibu na umiliki, yani centralization. Katika aina hii ya blockchain, wale walioruhusiwa kujoin mfumo ndio wana uwezo wa kupata na kuona taarifa mbalimbali au kila kinachoendelea kwenye mfumo. Kuna faida za private blockchain: ina usiri wa hali ya juu, miamala hufanyika kwa uharaka tofauti na kwenye public blockchain. Halafu pia kuna hasara zake bwana za hii blockchain au private blockchain, na hakuna uwazi, usalama wake ni mdogo ukilinganisha na public blockchain. Matumizi sasa ya private blockchain hutumiwa na makampuni kwenye uendeshaji wa siri au biashara au huduma. Inaweza kutumika kwenye upigaji kura wa ndani, supply chain management. Halafu kuna hybrid blockchain. Hii ni aina ya blockchain ambayo inakuwa na viashiria elements vyote vya private na public blockchain, ikiwa na maana kwenye aina hii ya blockchain kuna taarifa au data ambazo ziko wazi kwa kila mtu kuziona, na kuna taarifa ambazo ziko private na ni watu wachache ndio wana uwezo wa kuziona. Kila mtu ana uwezo wa kushiriki kama nodi pia katika blockchain hii.
Lakini tunapokwenda kuangalia faida zake sasa, faida za hii hybrid blockchain, miamala hufanyika uharaka ukilinganisha na public blockchain. Hakuna uwezekano wa 51% ya attack network katika aina hii ya blockchain kama ilivyo kwenye public. Kuna hasara sasa za hybrid blockchain, haina uwazi wa kutosha wa taarifa kama ilivyo kwenye public blockchain. Matumizi ya hybrid blockchain hutumika kwenye makampuni yanayojihusisha na huduma ya ardhi na majengo, yani real estate. Hutumika kwenye kutunza taarifa za hospitalini na kadhalika, mfano taarifa za wagonjwa na kadhalika. Lakini kuna consortium blockchain, pia huitwa federated blockchain. Hii hapa ni aina ya blockchain ambayo inafanana sana na private blockchain, isipokuwa tu yenyewe haihusishi kampuni au taasisi moja ambayo ndio inaamua nani ashiriki kwenye network, ila aina hii inahusisha taasisi na makampuni zaidi ya moja ambayo yameungana na ndiyo yanaamua nani ya join kwenye network kama node, ndio maana huitwa federated blockchain. Pia aina hii ya blockchain hufanya kazi kwenye mazingira fulani na ina mipaka. Faida zake sasa, miamala hufanyika kwa uharaka zaidi ya public blockchain, ina usiri wa hali ya juu, ina uwazi mkubwa zaidi ya private blockchain. Hasara sasa, usalama wake ni mdogo ukifananisha na public blockchain, ina uwazi mdogo sana ukilinganisha na public blockchain. Na matumizi yake sasa hutumika kwenye mifumo ya malipo au kibenki. Mfano, mabenki tofauti tofauti yanaweza kuungana na kutengeneza federated blockchain na wakaamua sasa ni wanachama gani wanaweza kushiriki kama nodi miongoni mwao. Matumizi ya mfumo wa blockchain na matarajio sasa, yani future yake sasa. Mfumo wa blockchain kulingana na utendaji kazi wake, wataalamu wa kompyuta wamekuwa wakibuni na kugundua maeneo au sekta tofauti tofauti ambayo blockchain inaweza husika kimatumizi, ikiwa bado ni teknolojia changa na inakuwa siku hadi siku. Kuna maeneo ambayo sasa tayari imeshaanza kutumika na kuna maeneo ambayo bado teknolojia hii haijaanza kutumika, ila inatarajiwa kutumika kama sehemu nyingine inavyotumika. Na katika video hii tutaangalia matumizi ya sasa ya blockchain na matumizi yajayo, yani future ya blockchain. Matumizi ya sasa ya teknolojia ya blockchain hutumika kwenye kurahisisha miamala ya sarafu mtandao, yani cryptocurrency, na hutumika kuwezesha ufanyaji kazi wa mikataba janja, yani smart contract. Kuna dApps, metaverse, DeFi, DAOs na kadhalika. Matumizi hayo ya mifumo ya blockchain ndio fursa zenyewe ambazo zinawezeshwa na uwepo wa teknolojia ya blockchain kwa sasa, ikiwa kila fursa au tumizi lina somo lake pana ambalo nimelifafanua kwenye video zingine zitakazokuja. Nitakuwa nikiongelea na kitabu kipo ambacho kinaitwa Sayansi ya Cryptocurrency. Matumizi ya baadaye sasa ya teknolojia ya blockchain. Kulingana na namna blockchain inavyofanya kazi katika utunzaji wa taarifa na kumbukumbu kwa usalama na usiri mkubwa, blockchain inatarajiwa kutumika katika maeneo au sekta mbalimbali, hususa kuhifadhi taarifa za hospitalini, shuleni, kwenye shughuli za biashara na makampuni. Hayo tu sasa ni baadhi ya maeneo ambayo blockchain inatarajiwa kutumika kwa miamala ya baadaye, lakini yapo maeneo mengi mengi sana. Cha muhimu usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV ili kwa kila video ambazo nitakuwa nimeupload upate kuelewa. Pia usisahau kulike na kucomment kama umependa video hii, na nipende kukaribisha tena pale ambapo utakuwa na swali lolote unaweza kuandika kwenye comment hapa, comment section hapa, nami nitakujibu. Usisahau kushare video hii ili watu wengi wapate mafunzo mbalimbali ambayo huwa ninayatoa mimi kama Nuhu Online TV. Pamoja tutajenga mfumo wa blockchain na watu wengi wataelewa. Walioko vijijini, semina itapita huko na wengi wataijua, na ninaomba nikutakie siku njema kwa dakika 9 hizi. Asante na kwa heri.